Mimi navaa jezi kali.
Mkia hii huku.
Mimi navaa uzi kali.
Ile kwa imepitia.
Unavaa jezi gani?
Mimi navaa jezi kali, sivai jezi nyepesi.
Jezi gani unauliza?
Jezi kali ni ipi?
Ya mwaka 35 sio mwaka 36. Tanzania mwaka 35 Yanga tu bwana.
Jezi gani? Si Yanga wala unafahamika 35 jezi gani wewe hujui bwana?
Tanzania hii.
Wewe jezi gani?
Kwa hiyo naona vaa jezi gani?
Ah, mwananchi.
Ya mwananchi.
Afrika nzima jezi kali Tanzania Yanga.
Afrika dunia nzima ndo mnavaa sie. Wewe umevaa nini bwana? Wewe umevaa nini bwana?
Yeye alivaa nini eti?
Wewe muulize.
Alivaa jezi ya Kagera mwaka jana.
Kagera kwa uzo sasa hivi unaondoka na uza maotoka wapazani huko.
Kagera kwa hata tumjui wala nini sasa hivi. Tumenunulia sisi wenyewe huyu.
Uzo kutoka sasa na uzo utakaye uko.
Jezi kali. Jezi miezi 6 7 ukifua hata
Wewe uze jezi ziko wapi? Hatuzioni ziko wapi jezi? Tujibu umekaa kimya. Wewe sina jezi zao, umekaa kimya Kuja bei kwa
Kwenye bei.
Muende kwenye Nyinyi hapa Manara mwanzo alituambia sisi tumeshiriki shirikisho, sawa, tumefulia.
hoja.
Nyinyi sasa hivi mnashiriki shirikisho, tumefeli. Yeye mnashiriki shirikisho sasa hivi.
Manara iko wapi? Manara iko wapi?
Hamjafeli?
Manara iko wapi? Manara iko wapi? Ah, yuko wapi? Tutajie wewe.
Sasa hivi
Wewe tuseme tutajie Manara iko wapi?
Yanga amefeli.
Kafungiwa. Kafungiwa na nani?
Ngoja subiri. Mimi hoja yangu, sawa? Nyinyi kiongozi wenu mwanzo Manara alikwambieni nyinyi, alikwambia
Subiri kwanza.
tulia kwanza, sasa katolewa kasimamishwa.
Kwanza sio kiongozi Manara.
Sasa alikuwa Yanga sasa kasimamishwa.
Wewe Manara sio kiongozi kwanza, subiri bwana.
Subiri kwanza, sitaongea.
Manara kwa sio kiongozi. Manara pale sio kiongozi.
Ikasimamishwa.
Kauli yake kwanza anyoshe vizuri.
Ngoja, ngoja. Ngoja. Sasa ikasimamishwa sawa.
Anyoshe vizuri kauli.
Lakini kauli ile anaitoa.
Anza tena upya, anza upya. Anza upya. Manara anza upya.
Yaani tena
Manara sio kiongozi. Kwanza sio kiongozi, alikuwa sio kiongozi pale Yanga.
Alikuwa msemaji.
kwa mnamkana.
Sio kiongozi.
Haya, okay, tuache.
Kuna kiongozi na msemaji.
Haya, alikuwa msemaji wa Yanga alisemaje?
Tuache. Msemaji wenu wa mwanzo.
Alisema, nyosha.
Msemaji wenu mwanzo alisema
Kwamba Simba wamefeli, wameingia best loser. Sasa hivi wao wanaliona kombe la maana. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunawaambiaje wamefanya nini? Wamefeli.
Kwani wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama mama.
We mnyama.
Mkia huyu mama, wewe mama.
Mnyama.
Wewe si mkia tu wewe mchana mkia.
Ndio. Kwa mimi niko wapi sasa hivi?
Wewe uko wapi? Uko wapi?
Niko wapi?
Wewe si mkimbizi tu hapa, wewe si mkimbizi.
Niko wapi?
Wewe mkimbizi uko wapi? Wako wapi wananchi si watuona si wenyewe.
Niko klabu bingwa, kombe kubwa.
Wewe mkia bingwa ndo nini bana wewe? Mkia bingwa ndo nini?
Tunashiriki Super Cup.
Wewe umepigwa baba tatu bora.
Hebu niambie nyewe mnaweza?
Tatu bila umepigwa baba.
Jana ameshangilia na Vipers. Mnaweza? Na Vipers.
Wewe utapiga Simba na Yanga.
Wamebebwa watoto wa watu, wamefanya dhambi wale. Vipers. Goli wamekatalia goli lao lile.
Oya, wamefeli hao, wamefeli hao.
Goli lao offside.
Bypass amepata goli imekataliwa.
Hao wamefeli hao.
Bypass amepata goli
Wamefeli.
Goli mbili hapa.
Ah, na lote.
Hapa anapiga tu goli mbili kwa anakula hata tano yule.
Ah.
Nyinyi mpira mliocheza ule.
Mpira mnaocheza mimi mcheza mpira gani?
Oya, kama Chanika United, mpira gani ule?
Sasa bypass wewe.
Vipers mlishawahi kumfunga?
Bypass ufanyaje?
Mlishawahi kumfunga Vipers kwa mashindano gani?
Kumfunga ndo nini? Ya mashindano gani?
Mashindano gani yoyote kwani?
Yapi?
Mchana naye mashindano.
Ngotaja yoyote yapi?
Waambie hao Mazembe asha kumfunga.
Wewe Mazembe sio kumfunga kwenye mashindano yoyote.
Mseme mgonga hapa tatu nimemgonga Mazembe tatu.
Sio ligi.
Mazembe kuna nini? Mazembe kaporomoka sasa hivi.
Mazembe
Mazembe kaporomoka yule.
Afrika hii ukiona mashindano ya CAF hayupo Wydad, hayupo Mamelodi, hayupo Zamalek, hayupo Raja, hiyo ni loser. Ni watu walioshindwa klabu bingwa, wamerudishwa Ulaya.
Walioshindwa kabisa.
Na wao ni hapa na wao sio kwenye tu.
Ngoja, Ulaya kuna UEFA, Ulaya kuna UEFA na UEFA. Ngoja, tulia, tulia, ngoja, ngoja kwanza, tulia kwanza, ngoja.
Na wao sio kwenye uza. Tulia kwanza. Na wao sio kwenye uza. Wewe shiki ni uza. Subiri kwa taratibu. Taratibu. Wewe hujakuwa kwenye uza.
Aliyoitoa thamani shirikisho kuita loser ni nani?
Wewe hujakuwa kwenye uza. Wewe
Ameiwakilisha Yanga mbele ya waandishi wa habari. Wamesema hivi, waandishi wa habari, wachambuzi wengi wa mpira, mnataka kuifanya Simba ionekane imefanya kitu kikubwa. Shirikisho ni kombe la loser. Ukiona kombe la kafu hayupo Al Ahly ambayo ndio klabu kubwa Afrika, hayupo Mamelodi. Ngoja naongea.
tunakusikiliza kama tuambie.
Sikiliza.
Tunakuwekea muda uongea hapa na wote ongee mara yuko wapi Manara?
Ngoja na nukuu. Ngoja. Mara kwanza ulikuwa unashiriki nini?
Yuko wapi Manara? Hapa yupo Manara, Madara alisemaje?
Mara kwanza ulikuwa unashiriki nini? Al Hilal amekutoa.
Mwarabu alisemaje?
Yaani ngoja kwanza.
Al Hilal amekutoa.
Tumpime huyu.
Kuna hoja ya msingi, sawa? Kuna hoja ya msingi. Miaka yote kati Simba wanashiriki. Simba wanashiriki. Hakuna rais yeyote ambaye ameweka dau. Kwamba bana ukishinda kuna milioni 5. Lakini mwaka huu umeona Yanga itatapatapa, lazima wape motisha. Robo finali tukaingia pana kuingia. Hawa Yanga lazima Motisha. Sisi milioni 5 hatuna shaka nazo. Au sio?
Ngoja.
Sisi tunajua mpira.
Wakati waziri anapotangaza anaweza kuambia na Simba ndio alikuwa mchezaji wa kwanza.
Sawa? Sisi tunajua mpira. Mpira tunajua sisi miaka yote tunafika huko katika robo.
Si Simba kwa mchezaji wa kwanza. Sasa yeye anasemaje Yanga?
Hao wamefika miaka gani? Wana miaka 24.
Kwani si waliwaona nyie mtafeli?
Hao wanafeli.
Unasemaje?
Waziri amecheza wakati anapotangaza mara ya kwanza Simba ndio walianza, waliahidiwa hiyo pesa, lakini walikosa, waligongwa.
Wanafeli. Hao wanafeli. Hao wanafeli. Sisi hatushobokei na milioni 5.
Unaona? Yanga kuja wakachukua pesa.
Umegonga tatu nyumbani bila.
Ngoja, mmemwelewa? Mmemwelewa alichokisema?
Mama Samia.
Hao wanafeli.
Umesikia?
Sawa.
Baada ya kushiriki nyie ndio wanakuja kutoa hela.
Sisi ndio tumemaliza hela pesa Mama Samia Tanzania sisi.
Dali. Sisi tumeshiriki miaka kibao.
Kwani tumeshiriki mara ngapi?
Ndio tumemaliza pesa Mama Samia sasa hivi.
Wewe umeshasikia wewe mtangazaji bila kuuliza.
Yanga peke yake. Washa ile siku.
Umeshawahi kusikia tangu Simba imecheza au sio? Wakaweka dau. Lakini mwaka huu Yanga wameona hivi at least kidogo
Sikiliza basi. Wewe miaka
Ndio kuahidiwa.
wainuke
bwana.
Wewe, hao ndio wameweza kuahidiwa.
wakawekea dau. Sawa?
Wewe
Nyinyi ndio wa kwanza kuahidiwa.
Sisi tunacheza na vilabu vikubwa.
Hajui kumbe huyu.
Hao walikuwa katika klabu bingwa, klabu bingwa wametoka. Tukabaki sisi.
Bwana shehe, ngoja kuulize, ngoja kuulize.
Sisi tulikuwa klabu bingwa na hatujatoka.
Kwani wewe unashabikia timu gani?
Na robo tunaingia. Mimi ni Simba Sports Club.
Wewe Simba na Yanga
Ushauri wangu sawa.
Subiri
Sasa
Yule chama angejengiwa sanamu.
TP Mazembe ishaoza.
Angejengiwa sanamu chama yule kama alivyokuwa Ronaldo.
La nini? La nini? Salamu ya nini?
Kwa sababu anajua.
Salamu ya nini?
Angejengiwa sanamu. Dar es Salaam angejengiwa.
Mtangazaji, narudi kwako tena, narudi kwako. Sisi wana Simba, sisi ni wakongwe wa soka.
Anajua. Tunaomba chama.
Sababu miaka yote wakati tunashiriki, hawa Yanga walikuwa wanapokea wageni. Sawa? Lakini sisi ujue kwamba sisi ni timu kubwa, alafu tunajielewa mashabiki wa Simba.
Panda zako timu kwa wapi bwana wewe?
Hatuna makando makando.
Timu kubwa wewe.
Sisi hatujawahi kupokea mchezaji wala klabu wala timu aina yoyote kuipokea Tanzania hii.
Timu kubwa wewe kigezo gani? Timu kubwa kigezo gani? Subiri wewe ndio timu kubwa kigezo kwanza kwa timu kubwa ni kipi?
Ila hawa klabu yote ikija hapa, wao wanachukua nini?
Wewe timu kubwa ni kigezo tuambie kigezo.
Wanachukua jukwaa la kuwapokea wale wachezaji. Sisi tunacheza na vilabu vikubwa.
Eh bwana subiri.
Unaona?
Wewe bwana. Wewe unaongea sana kama nchilizi, sikiliza bwana, sikiliza bwana.
Al Ahly tumecheza nao wamekufa, au sio? TP Mazembe timu imeshakufa ile. Timu ishakufa ile. Hamna timu pale.
Kwa hiyo Mazembe imefungwa na Yanga mbovu. Simba tumemfunga mara ngapi sisi hapa?
Ndio. Yanga huko ya.
Simba naye mbovu.
Msimu yote Simba mbovu.
Simba naye mbovu.
Simba nao ni bovu, akubali.
Simba mbovu na Yanga kila siku tunakufunga wewe kila siku.
Akubali tuendelee na hoja. Bila hivyo mashindano gani hayo?
Simba na Yanga kila siku tunakufunga wewe mbovu.
Akubali.
Wewe mbovu.
Akubali tuendelee na hoja. Simba nao ni bovu tunalifunga.
Mashindano gani?
Sawa.
Mashindano gani?
Mashindano gani?
Alafu mtangazaji,
Tuambie mashindano. Wewe tuambie mashindano.
Mashindano gani hayo?
Wewe tuambie mashindano.
sikiliza. Ngoja kwanza, mtangazaji, unapokuja kutohoji sisi, kwanza weka nafasi mbili.
Sikiliza wewe tuambie mashindano. Mashindano gani unataka wewe?
Waseme wao mara ya mwisho kuchukua kombe bila kufungwa lini?
Huku wa klabu bingwa, huku wa shirikisho. Ili tuelewane hapo mahala.
Hata Tanzania hii waseme mara ya mwisho kuchukua kombe bila kufungwa lini?
Sawa? Sisi tunashiriki kombe kubwa, alafu kuna Super Cup.
Tanzania hii.
Sawa? Mwezi wa 8 kuna Super Cup, hao wamo.
Wao wana nini?
Wewe si uje ukae huku.
Uje ukae huku.
Sawa? Sisi tunashiriki Super Cup, hao wamo.
Unaweza kuongea.
Wewe mshamba kamera muda wote unaongea wewe.
Siwezi kuongea wewe.
Wewe muda wote unaongea wewe.